Hivi leo imekuwa ni siku ambayo hafla ya mazishi ya mwanariadha Kelvin Kiptum imeandaliwa kwake nyumbani Naiberi. Mkewe Kiptum, Asaneth Cheruto, alitoa hotuba yenye mguso mkali,
Believable that today I have learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love. I have cried until no more. I'll miss you.
Huku akiongeza kuwa yeye na mumewe walikuwa wamepanga harusi iliyokuwa ifanyike mwezi wa 4 mwaka huu.
Honor. I'll make you happy all the time. We have been planning for a big day to tie our knots in colorful wedding ceremony in April 2024. But God's plans are greater.
Huku viongozi mbalimbali wakipewa nafasi ya kuongea akiwemo mbunge wa Kapseret Oscar Sudi, huku akimsifia rais kwa kujali na kutambua wanariadha.
Kwa sababu tumepoteza Kiptum akiwa mchanga sana. Mimi rais, nataka nikushukuru sana. Hawa wakimbiaji walikuwa wanakimbia na hakuna mtu alikuwa anatambua, lakini siku hizi at least wakikimbia wanatambulika, wanakuja Kwale State House, unawakaribisha na inaonekana ni heshima na pia inaonekana kwa dunia mzima.
Kando na hayo, alikuwa na wosia ya kumpa Rais William Ruto ya kuwapa wakimbiaji ushauri.
Tunawaheshimu. Lakini rais, nataka ufanye tu kazi moja peke yake. Unajua hawa wakimbiaji pia ni watoto wetu na ni watoto wako. Nataka uchukue nafasi uketi na wao. Kuna mambo mengi utawaongelesha, utawaguide ili tusiwe na hasara. Maana unajua rais, hata mimi nilipata pesa nikiwa mdogo, na mimi najua hasara ya pesa tukiwa wadogo. So chukua nafasi.
Rais alisema kuwa wamepeana nyumba nzuri kama serikali na pia pesa takribani milioni 5.
Vile tulishakubaliana na vile tume
Vilevile ameahidi kumpa mkewe Kiptum Asaneth Cheruto kazi ili kuwalea watoto wao vizuri.
Kenya, vile tulishakubaliana na vile tumeweka taratibu mpya, huyu kijana tushampatia milioni 5 tayari, na serikali itampatia nyumba mzuri. Mbali na ile nyumba tumejenga hapa, tutampatia nyumba mzuri huyu kijana. Sasa tutampatia mjane wake na tutapangana na hawa wanariadha pamoja na wachezaji wale wengine wote
Nikiripotia Rop TV, jina langu ni Kiprop Samuel.
so that.